Macho yamekauka kwa machozi ya damu, kuta zinasogea, hewa inaninyima pumzi.
Kaka. Kaka. We kaka we.
Hayatoki.
Kuna nini?
Hayatoki.
Manini?
Hayatoki.
We kaka we. Shida nini? Kuna nini huko ndani? Mbona piga piga makelele alafu unapopiga piga makelele na majirani wakisikia unafikiri watafikiriaje?
Hayatoki.
Hebu kwanza toka nje. Toka nje. Shida nini?
Hayatoki.
Ah, shida nini? Mbona piga piga makelele alafu wewe mtu mkubwa anajua mtu mzima. Wewe unafikiri majirani wakisikia unajua unafikiri watafikiriaje? Haya, ni shida nini huko ndani?
Au majirani kama wanavyonichukulia wanichukulia hivyo hivyo. Mimi nimeingia chooni, kila kikata gogo alikatiki. Kila kikata gogo alikatiki. Wewe unataka mimi nifanyaje? Eh? Alafu nianze kuwafikiria majirani. Wewe unajua maumivu ninayopata mimi huko chooni?
Ah, sawa, haya, umekula nini?
Mimi sijala kitu chochote.
Wewe kuna kitu utakuwa umekula.
Sijala kitu mimi.
We kaka.
KisasiChaMzimu inaniumiza, kinanivuta pole pole ndani ya kiza. KisasiChaMzimu hakisamehe.
Ah, yaani sijui hata nikwambiaje fulani nilionayo. Na najua hata nikikwambia huwezi ukaamini mwanangu. Mwanangu,
Muda ule tumeachana tu pale. Pita pita zangu hatua ya kwanza, pili, ya tatu, oya babu. Kuna sehemu nimepita mwanangu nikakutana na jamaa mmoja hivi tulutulu kaenda hewani. Akaniambia, oya Munde, vipi habari yako? Ya poa poa. Mbia oya, mimi najua una matatizo. Umezurura sana. Wewe unatafuta nyumba. Nikamwambia ndio, mimi natafuta nyumba. Akaniambia sasa mimi nina nyumba napangisha. Bonge la jumba, jumba kubwa. Hilo jumba lina kila kitu. Yaani kuna masofa, sijui friji, mafriza, sijui manini, makolokolo gani, yani mavitu hivi kibao kata TV nini. Oya babu. Nikamwambia wewe mzee, mimi sihitaji jumba kama hilo. Mimi nataka chumba kimoja. Yaani kodi yangu mimi ni 20,000 au 25,000, hilo jumba mimi siwezi kulimudu. Ah, wewe usijali, hiyo nyumba mimi nakupangishia kwa bei rahisi tu. Wewe kuwa na amani. Uliza shilingi ngapi?
Shingapi wapi utakuta umelaliwa huko na dalali? Wewe sio kwa hilo jumba ambalo unalolisifia kama hivyo masofa, sijui kitanda. Oya we, wewe utakuwa umelaliwa mamilioni ya hela afu unakuja kunipiga tu sasa hivi hapa.
Bisha. Sasa sikiliza sasa mwanangu. Yaani yule jamaa kaniambia ile nyumba ananipangishia kwa 50,000 tu. 10,000 kumi hizi tano ndo ananipangishia hilo jumba. Huwezi ukaamini. Afu bonge la jumba lina kila kitu ndani.
Wewe niache bwana. Yaani mwanangu wewe Munde hadi mimi unanidanganya mwanangu. Wewe jumba lote hilo lina kila kitu ndani 50,000.
Mwanangu, yaani mimi nilijua tu nikikwambia huwezi ukaamini. Mimi mwenyewe wakati naambiwa hizo taarifa za hilo jumba, nilikuwa siamini kama wewe ambavyo hauamini hivyo hivyo.
Fungwa na
Suzi,
Niambie.
kivuli kisicho na
unajua kuna swali linanichanganya kidogo.
Swala gani tena?
Hivi asubuhi leo ukawa unasikia kelele pale nyumbani kwa Koroboi?
Kusema kwa nimesikia kelele. Ila sijaelewa shida ilikuwa nini. Mwenzangu unajua.
Mimi sielewi, ningekuwa najua nisingekuuliza. Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza wewe, inaweza kama labda unafahamu zile kelele zilikuwa za sababu gani.
Kusema kwa mimi kelele nimezisikia na katika kufuatilia nimemsikia mdogo wake anamwambia kaka kazana. Kazana jitahidi. Sasa sijaelewa akazane kitu gani na ajitahidi kwa nini ajitahidi.
Akazane.
Akazane ajitahidi.
Ulikuwa unasikiaje?
Kakake akazane. Sijaelewa akazane kitu gani. Hapo mtu mwenye anaviugulia kama mtu mwenye maumivu, kama aliyopigwa hivi, yani sijaelewa kusema kweli.
Hivi huyu ndugu yetu Koroboi atakuwa na matatizo gani? Au sasa hivi zishaanza kurukaruka yule.
Nasema mambo yenyewe ya kuvuta mabangi tena haya. Kipengele. Labda ameshaanza kwenye makundi haya.
Basi sawa. Acha mimi niondoke.
Sawa, unaelekea wapi kwanza?
Mimi naelekea zangu mtaani.
Ah, mimi naelekea nyumbani. Kwa vipi basi tuende nyumbani tukamuulize kwanza mdogo wake afu tujue tunafanyaje.
Ila sawa, ni jambo la heri hilo. Twende moja kwa moja kwa mdogo wake tukamwambie.
Haya sawa.
Nimefungwa na kivuli kisicho na mwisho.
Oa, ndio maana kwamba mwanangu, mimi mwenyewe kwangu imekuja kama bahati. Yaani kama Mwenyezi Mungu ameniona vile nilivyokuwa na sampa mwanangu. Yaani ni kama vile upo jangwani, alafu ghafla ukaona kisima kipo mbele yako. Oya. Mwanangu, usiombe poa mwanangu. Lile jumba mwanangu, jumba kweli, lile kasri mwanangu, kila kitu ndani. Ukienda chumbani sasa huo mkitanda mwanangu, 6 kwa 6. Huo MTV wenyewe mwanangu umejaa. Kuna bonge sijui ndio nini wanaita mkabati ule, mkabati dressing table sijui ndio dressing table ameweka sebuleni pale. Wewe babu mkubwa, alafu kuna wifi, mambo ya internet ya free pale pale. Huo msabufa sasa mwanangu. Misofa mwanangu, ukikae na nesa nesa hivi, yani oya kama nesa nesa. Ah, ainesa oya. Babu usiombe mwanangu. Bonge la jumba.
Oya mwanangu, kweli umepata ndondokela mwanangu. Dalali gani huyo ndugu yangu amekufanyia ndondokela kama hiyo?
Anaitwa Nyamitondo, kisiki cha mpingo kutoka bahari ya saba.
Wewe hii? Oya, utanipeleka mwanangu na mimi nipajue mwanangu.
Check you. Yaani mimi mwenyewe hata kulizoea sijalizoea vizuri. Wewe unataka kufika nyumbani. Wewe babu vipi? Kaza basi mwanangu, hata usafi sijafanya. Ah wewe.
Sasa mimi mwanangu si mwanao, kwa hiyo nisipajue mwanangu.
Ushaanza manunguniko, ushaanza manunguniko mwanangu mtemi, ushaanza basi poa baridi usiwaze. Kwa sababu sehemu yenyewe kwani mbali sasa? Si hapo tu bondeni hapo ndio jumba lipo. Wewe kama vipi wewe kausha. Mimi ningepata gepa hata jioni nakuja kuchukua ukalione.
Jioni jioni naweza nikazagazaga, sio mimi naenda mitaa bondeni, nitazagazaga kule. Nikikuona tu nje najua ndo hapo hapo.
We tena sikiliza, ukifika geto mwanangu hakuna kushika remote. Hakuna kushika remote, remote inashika mwenyewe kontawa.
Wewe si unaninyanyasa kwa sababu mimi sina simu kubwa ya kuperuzi peruzi, ndio maana unaniambia hata remote nisishike. Da.
Sawa.
Bila baridi basi hata kwenye sofa nitakaa ndo utanikalisha chini.
Labda kidogo hapo kwenye sofa hapo, kwa sababu kuna masofa mawili. Basi ile anza kuchoka choka ile utakalia wewe. Yale mapo mapya yale ya kunesa nesa yale, yale nakaa mwenyewe. Oya mwanangu, mimi ngoja nijikatae kwa. Ila mwanangu hakika jioni kuja kuchukua tukalicheki jumba. Hiyo uhakika.
Basi fresh mwanangu. Da oya, nimefurahi sana mwanangu.
Oya, so poa mwanangu, ile hela imenichomoka.
Da. Da.
Oya.
Dalali gani maskini kampa ndondokela huyu.
Zinarudi kwangu kama laana isiyoisha. Naona maumbo yasiyo na uso yananizunguka.
Aya, nipeni mapya.
Hivi Kante? Unajua kuna swala kidogo linatuchanganya. Ndio maana tumekuita huko kwa pembeni tuzungumze vizuri. Asubuhi ya leo kuna maketi kwa tunayasikia pale kwa Koroboi. Sauti zile sasa kidogo zimetuchanganya changanya. Yaani hatuelewi kelele ni za namna gani, kwa sababu tulikuwa tunasikia sukuma, sukuma, jitahidi, jitahidi, umeona? Sasa tukakaa tumefikiria zile kelele, hatujapata majibu ya aina yoyote. Tukaona tusilifumbie macho hili. Ngoja tumtafute Kante tumuulize. Kwa ndugu yangu, tunataka utuambie shida ni nini na zile kelele tulizokuwa tunazisikia leo asubuhi zinatokana na nini?
Kiukweli hapo yani sielewi hata nianzie wapi. Ila kwa kifupi kakangu Koroboi ana matatizo.
Matatizo?
Ndiyo.
Matatizo gani? Yaani unamaanisha nini hapo sijakuelewa?
Yaani kakangu Koroboi kishimo kimeziba.
Kani unasemaje?
Kante unanichanganya. Yaani kishimo kimeziba. Yaani unanichanganya sijakuelewa. Hebu nyosha mada vizuri hapo.
Yaani akienda haja kubwa haitoki.
Haya. Karibu. Hapa sasa ndo sebuleni. Umeona kasri?
Oya baba.
Huu ndo ule ubao ulikuwa unasemea?
Sio huu peke yake. Chuma kile pale wifi. Oya hapa internet masaa 24.
Oya baba, kweli hapo umepata ndondokela ndugu yangu.
So poa, yote 19. Angalia furniture. Cheki mwanangu, sijui ndo dressing table, sijui nini, umeona? Tusiongee twenzetu kwanza kakalie kamnesoneso. Sio hapa, kalia huku, hili ndo kamnesoneso hilo. Umeona? Utaharibu. Umeona?
Mwanangu hapa umepata ndondokela. Oa.
Utaharibu makochi bwana. Ushaanza.
Ndugu yangu ndo ushaanza tena ukali mara hii.
Na sio ukali, utaharibu vitu wenyewe vipya hivyo mwenyewe tunaelewa. Haya, cheki kwanza kitu kile pale.
Baba, soko hilo kabati. Soko ubao ambao unauona hapo, yani ukitulia hapa hivi, ukitazama. Oya, mtoto mkali mwenyewe achomoi.
Sasa mimi na masuala ya watoto wakali wapi na wapi? Mimi na mpenzi wapi na wapi? Hapa nipo mimi sasa nafikiria shamba. Shamba langu limejaa mijani kibao, sijui ndo kupalilia nina muda kweli kweli yani. Miogo mpaka next inaweza ikawa inaharibika sasa hivi. Hapa nataka nifanye mchakato wiki ijayo niingie zangu shamba nianza kulipalilia. Tena hivi nimepata mjumba mkubwa kama huu, mimi nalala na relax. Kutoka kwenye palizi na relax tu. Yote 19. Chuma kile pale wifi.
We si mchoyo mwanangu, mimi ndio maana mimi nakwambia na mimi ni piatile piatile nini WhatsApp mwanangu, mimi na kisimu kidogo. Wewe si ile mdondoko kabisa mwanangu, ile wifi nini da.
Wewe babu vipi wewe? Mimi nina hela. Mimi sina hela, hela zote nishamaliza kwenye mjumba huu. Yaani hela zote mimi zimepukutika hapo. Hapa mimi nimemwaga hela japo kwa kodi ndogo, lakini nimeona nilipie miezi mingi ili nisipate ile kuhangaika. Afu unajua madali au kilipa hela kidogo kesho akapata mtu akapanda dau kubwa, wanakuja na kuchomoa. Nikaona hapa napiga mimi miezi yangu kibao nko. Hata akija kesho nini ya mimi bado mkataba wangu unaruhusu. Oya. So poa mwanangu sasa. Hapa si sebleni kuba babake, twende nikupeleke chumbani. Oya huko ndo utaenjoy. Kitanda 6 kwa 6. Twende room kwenye vitanda. Huko ndo sadaka, huko sadaka.
Kante. Hiki kitu wewe umemwangalia, umemkagua au yeye mwenyewe amekwambia?
Iko kitu manake toka asubuhi makelele mlikuwa mnasikia yale.
Ndio tumeyasikia.
Ndio maana nilikuwa nawaambia kazi ya kazi. Ndio akawa ananiambia mwenyewe haja kubwa haitoki.
Kwa hiyo kwa maana hiyo zeke tu kwa zeke ambazo tulikuwa tunazisikia asubuhi, kwa maana hiyo wewe ndio unamwambia Koroboi kwamba ajitahidi ajikamue ili aweze kujisaidia, si ndio?
Ndio. Na afadhali mmekuja, manake mimi nilijaribu kumuuliza mara kadhaa hakuniambia kitu chochote kile. Kwa hiyo ni bora hata nyie akiwaona ataweza akawaambia.
Yaani kweli. Sasa kwa maana hiyo hapa acha tumfuate kweli Koroboi ili tumuulize atupe uhakika tatizo hilo limemwanza yani kwa namna gani na sababu ni nini make nampelekea kwa hivyo ndugu yetu huyo kutojisaidia. Jamani, unajua ni tatizo kubwa na tukilifumbia macho tunaweza tukampoteza yule. Suzi,
Niambie Kimbudu.
Kama ulivyomsikia Kante alivyozungumza. Kwa hiyo acha tumfuate Koroboi tukamuulize kiundani zaidi, kwa sababu mpaka tumefutana huku nyuma baina tu ya watu watatu sisi hapa, ili tuifaje tupate kufahamu. Sasa hebu tuendee tukamuulize Koroboi mwenyewe kiundani zaidi, atuambie sababu ni nini iliyompelekea mpaka mwenzetu haja kubwa haitoki.
Sawa. Twende kwa tukamuulize.
Hebu tuendeni basi. Ndugu yetu Koroboi.
Naam, Kimbudu.
Si mpaka tumekufuata hapa. Tumekuja hapa bwana ndugu yetu, tunajua na matatizo. Na tatizo lako ni kubwa sana. Sasa mpaka tumekuja hapa, tunataka utuambie hilo tatizo lako limesababishwa na nini na limekuanza kwa muda gani na mpaka sasa hali yako iko vipi, ili tuweze kukusaidia. Maana hilo tatizo ni yani kiutani utani tu hivi unaweza kusema yani tatizo hilo ni dogo, lakini hilo tatizo jua ni kubwa sana hilo.
Yaani
Kwa hiyo ndugu yetu tunataka utuambie bwana, shida ni nini mpaka hilo janga linakukuta?
kiukweli ndugu zangu samanini sana. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo sijui hata kidogo, kwa sababu hilo tatizo ni Limeanza tu ghafla na limenianza leo asubuhi. Nilipoamka asubuhi nilijisikia kubanwa na haja kubwa, lakini nilipofika chooni, kila nikijitahidi naona tu kitundu kinauma, lakini haja haitoki. Yaani kila nikifikiria hata sielewi tatizo liko wapi, na nikiingia kwenye haja kubwa maumivu nayoyapata ni makubwa sana, alafu kitu ambacho kinauma hakitoki.
Hivi Koboi, nikuulize swali, kwa sababu matatizo kama hayo sisi tumeyazoea, umeona, na matatizo kama hayo yanakuwaga ya muda mfupi sana, lakini mwenzetu wewe, ilo tatizo yani limekuwa ni konki kwako. Inaweza kaa labda kuna tatizo lolote ndugu yangu umelifanya, labda umemkosea mtu yoyote yule, labda umeingia ingia huko mtaani umempiga mtoto wa watu, mwisho wa siku akakutengeneza kinamna hiyo.
Nalia gizani, hakuna anayesikia, macho yamekauka kwa machozi ya damu.
Kaka, samani za saizi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Kaka, samani, naweza kuuliza maswali?
Bila shaka unaweza ukaniuliza.
Sawa. Samani, kabla sijaanza kuuliza. Kaka, hivi ile nyumba unaokaa ni nyumbani kwako au umepanga?
Nimepanga. Vipi kwani?
Ah. Na je, umeenda kupanga mwenyewe au ulinituma dalali akutafutie?
Dogo, mbona una maswali mengi hivyo? Hebu nenda kwenye pointi basi.
Ah, ngoja niende kwenye pointi. Pointi yangu ni hii hapa. Ile nyumba unayokaa ni sio sahihi. Yaani namaanisha huyo alokufanyia udalali kakuchoma. Ile nyumba hakuwahi kukaa binadamu yoyote yule, na aliopanga pale hakatoka salama, lazima afe. Kwa hiyo kufanya haraka, inatakiwa uame kabla haujakumbwa na janga, maana hilo janga linalokuja hautaliweza. Mimi yangu ndo hayo.
Usiku wa manane, kivuli cha simama, sauti za wafu zaniita kwa jina. Mapenzi yalikuwa moto wa tamaa, sasa yamebaki damu na laana. Giza lanifunika, moyo wanitetemeka, kila kona naona sura isiyoonekana. Ahadi zilivunjika, roho haijapumzika. Mzimu umerudi, kisasi kimeamka. Nilikupenda kwa moyo wa kweli, ulinisaliti bila huruma. Sasa narudi kutoka kuzimu, kuchukua haki yangu ya damu. Kisasi Hakika ndani ya